Kabla nikupeleke kwa analysis ya leo, ngoja nikufunze kupitia hii movie then tuta move on. Huyu mama anaitwa Rose, ni kahaba, kwa maana ni mama anayejiuza ili apate pesa kisha aendeshe maisha yake, kama ambavyo unaona ana mjengo mkali. So alimtelekeza mwanaye hapo zamani sana, ambaye ni huyu binti anaitwa Shali, punde alipoachana na mume wake. Hivyo baada ya babake Shali kuona binti anamsumbua na kufanya vioja vya hapa na pale nyumbani, akamrudisha kwa mama yake kwa kumweka kwa shangazi Kaja kama zigo la nguo. Shali alipofika nyumbani kwa mama yake akazipinga vikali tabia za kujiuza. Mama akawa mkali sana, lakini mwana akakaza, mama sitaki tabia za kujiuza, ingawa mama alimwona mwanaye kama si kitu kwenye maisha yake. Hapo nyuma kidogo, Rose alikuwa na rafiki yake ambaye anaitwa Ella, ni mdangaji. Akaamua aachane na masuala ya kujiuza, akapata mchumba na kutaka kuolewa naye, na akamshauri Rose, lakini Rose akaonekana hajui maana ya mapenzi. Rose hakusita, akamuuliza rafiki yake Ella, hebu niambie nini maana ya mapenzi? Ella akajua ni utani, akasepa. Mara nyingine Ella aliporudi akamwambia Rose kwamba nimesha plani ndoa na mchumba wangu, hivi karibuni tunaenda kwa kitu kimoja. Kisha akamshauri Rose atafute mume aolewe naye na pia atafute kazi, aache kujiuza kwa sababu ana cheti kizuri na ni mzuri kwenye masuala fulani ya marketing. Basi bana, baada ya kitambo kidogo Rose akapata kazi, ila bahati mbaya bosi wake ni mtu ambaye aliwahi kulala naye. Sasa Rose alimpenda sana bosi wake, ila alikosa time ya kumwambia kuwa anampenda siku alipopeana unyumba kwa malipano. So Rose akiwa ofisini anajaribu kumwambia bosi walau amkumbuke, lakini inakuwa ngumu sana. Basi Rose akiwa nyumbani akamweleza Shali hali alionayo. Shali akasuka mipango fulani, akamweleza kuwa mama utafanikiwa, lakini mipango yote ikafeli, na wakajaribu kila mbinu lakini ikashindikana. Lakini mwisho wa siku bosi akamwelewa Rose na kuwa naye kimahusiano na kumpromise kwamba atamuoa, ingawa bosi mwenyewe alikuwa akipitia mazingira ambayo Rose alikuwa akiyapata. Sasa siku moja bosi alipofika nyumbani kwa Rose ili kumsalimu kwa sababu tayari wapo kwenye mahusiano, Shali akamuuliza mama, huyu ni nani? Mama akasema ni bosi wangu, lakini kwa namna ilivyo Shali akaelewa kuwa mama akapata ampendaye, hivyo akafurahi kuona mama akabadilika kupitia yeye na si mdangaji tena na kupata mume bora aliyempenda mwanaye Shali, kwa maana ya kwamba Shali akapendwa na bosi wa Rose, kitu ambacho kilimfurahisha sana. So hapo ndio unakuwa mwisho wa movie inayoitwa Hate to Love You. Linki ipo kwa description hapo chini. Je, funzo la hii movie ni nini? Mama kaacha kudanga kwa sababu ya mtoto alimchukia na kumtelekeza kwa baba yake waliyeachana naye, na mwanaye Shali akafanyika kuwa baraka na njia za mafanikio kwa mama yake. Hivyo mtoto uliyemzaa hata kwa bahati mbaya au umeachika na ukamtelekeza mtoto huyo, huenda mtoto huyo ndiyo lango la mafanikio ya maisha yako. Tuwapende, tuwathamini watoto na wao wana mafanikio kwenye maisha yetu. Nyie wazazi, acheni chuki na roho chafu pamoja na tabia mbaya, hakika hazipendezi. Baada ya kusema hayo, njoo nikunue ubongo kwa kina. Nakumbuka nilikwambia kuwa punde Mama Kendi Irvin huku ofisini mambo imekuwa ngumu. Loveness amekuwa mfariji wake na kuna plani nzito ambazo Kelvin na Boniface wamezipanga na mwanasheria akialikwa. Je, kuna nini hapa? Hiyo ni concept ya kwanza. And concept ya pili, Tina amesikika akisema kuna namna anataka kukamilisha shahidi fulani zitakazomweka Loveness kwenye uhasama wa kutokupendwa na Kelvin. Je, ni yapi hayo? Before tusonge mbele, nikudokeze kitu. Kama unakumbuka kipindi Love Kina, nikutambulishe dhumuni la video ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kuniweka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila punde baada amelazwa hospitali ili kufika, naambiwa Tina ndiye chanzo cha mama kurudi kwenye hali mbaya, kwa sababu Chopeko huyu amerudi mchana kinyume. Nadhani huu utakuwa mwisho wa Tina kuishi pale nyumbani. Unaonyesha kuwa ipo ndipo Dennis na Utii watauona moto mzito na cha mtema kuni kitawanasa. Then kama umenukuu vyema, Tina inaonekana kuna taarifa fulani za siri ambazo anataka kuzipeleka kwa Kelvin zikiwa na ushahidi ili kuonyesha ubaya wa Loveness na matendo yake. Je, wajua ni nini hiko?
Perfect. Binafsi nimewaza kuwa huenda kama Love hapo ubongo umenoleka vyema. Sasa tuje kwenye final concepts. Moja, nimependa namna Love sawa kama Loveness akimsaidia Kelvin. Pili, ilibaki kenda akamwelewa. Tatu, namna kisa Chopeko atajuta. Nne,